Popote mlipo, kwa uwezo na nguvu za Mungu, tunapoenda kulipokea neno la matumaini majira haya asubuhi, maana uwepo wake na ukuu wake Jehova ungali pamoja nasi. Neno la matumaini. Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu, nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uwezo usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Bwana alibariki neno lake majira haya ya asubuhi. Nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo. Mungu wetu amemtoa Kristo kuwa Mwokozi na tegemeo pia kimbilio langu. Amenifilia pale Kalivari, na kwa mapigo yake nimepata ondoleo la dhambi, nimekombolewa ili kwamba nipate kuinuliwa katika hatua hizo zote. Laana iliyokuwa imeniandama imekatika, mikosi yote imevunjika kwa ajili ya Kristo. Nami imenibidi kumfuata Kristo siku zangu zote. Kwa nini? Kwa sababu ya ukombozi mkuu ambaye ameweka mbele zangu. Msikilizaji wangu popote ulipo majira ya asubuhi, ya kwamba mtetezi wetu yu hai, tegemeo tena kimbilio, Mungu aishie milele na mwamba wa wokovu wetu. Tunapomwita anaitika na tena anajibu mambo yetu kwa wazi. Anasema, lakini mambo yote yaliyo ni faida kwangu nalihesabu kuwa hasara. Yaani naliona kuwa faida kwangu yote naliona kuwa hasara, naliona kuwa ya dhamana sana kwangu yote naliyawacha mikononi mwa Mungu na kusema, Bwana atukuzwe, maana amenifanya chombo cha sifa, amenisaidia kukaa mahali niliko, amenitenda mema, amenibariki na kunizingira. Ni jambo gani ambalo unahitaji Bwana kufanyia majira haya? Je, ni jambo gani unahitaji Bwana akutendee majira haya asubuhi? Hivi ndivyo tunasema kwamba anasema mtumishi wa Mungu Paulo anapoliandikia kanisa lile la Wafilipi mlango ule wa 3 mstari ule wa 7 ya kwamba lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kuinuliwa, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uhai. Na jinsi Bwana amekuwa pamoja nami katika hatua zangu zote, basi imebidi kutangaza ukuu wake na baraka zake kubwa anazonipa kila kuchao. Mpenzi msikilizaji wetu popote ulipo, ninaomba Bwana akusaidie siku nzuri yako, ya kwamba akutangulie katika safari zako zote, akulinde katika hatua zako na akufanye chombo cha sifa na utukufu. Anasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa uso na kiasi cha kumjua Kristo, Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata haya hasara ya mambo mengi, lakini faida ya kumfahamu yeye. Maana nimehesabu haya yote niliyokuona kwamba mazuri kama mavi, na kumtukuza Mungu kwa umbali huu amenilete. Rafiki msikilizaji wangu popote ulipo, asubuhi njema kabisa. Mungu amekusaidia, umbali ametulete ni neema ya ajabu. Mahali alikotutoa bila yeye hatungefaulu hata kufika tuliko leo. Imegharimu mkono wake na baraka zake, na ndio nachukua nafasi hii kusema hatukuzwe Bwana kwa ajili ya maisha ya watumishi wake, maana kwa mkono wake tumepata uzima, kwa mkono wake tumepata baraka, na hasa kwa mkono wake tumepata kuinuliwa. Wewe ni mtu wa dhamana tena wa maana sana. Endelea kumfuata Kristo. Unapoamka majira haya mazuri asubuhi hivi, endelea kumwandama yeye na kumtumikia kama Mungu aliyemuumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe na kukusaidia katika hatua zako zote, aliyekupigania katika mikono ya maadui na kukusaidia kupa uzima tena wa kusonga mbele, aliyekusaidia wakati watu wote walikuwa wamejitenga, akabaki Jehova mwaminifu anayekulinda na kutunza kila siku. Nasema katika hatua za watu waliobarikiwa ya kwamba mtetezi wetu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya kuharibika hivi kwa ngozi yangu, pasipokuwa na ngozi hii nitamuona Bwana. Natamani pia nawe katika hatua za baraka za Mungu umewacha mengi na kumfuata Jehova, umewacha mengi na kufuata neema ya Baba, umewacha mengi na kuona ni vizuri kujitenga na kukaa na uhusiano wako na Mungu ukadumu milele. Basi Endelea kumtukuza Mungu kwa majira haya yote, na jina lake Baba litainuliwa. Endelea kutumia nafasi ulionayo vizuri, na Mungu wa majeshi atakutenda mema pasipo kabisa, ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenyu ni ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu kurejea tena. Nasema wapendwa wasikilizaji wangu, popote mlipo, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru, hoja zenyu na zijulikane na watu wote. Bwana yu karibu tena, karibu muno kulichukua kanisa na watu waliojitenga kwa ajili ya huduma na neema yake Bwana wa majeshi. Asante kwa neno la Bwana wa majeshi. Asante. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelipokea neno. Neno lako ni baraka kwetu. Kila aliyesikia ujumbe huu abarikiwe, na kila atakayepata video hii katika mitandao pia abarikiwe milele. Utukufu una wewe, baraka ni zako milele. Tubariki na utuonekanie, maana wewe ni Mungu. Utulinde kwa ajili ya siku hii ya maabudio, na jina lako litainuliwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba, amen. Popote ulipo pia unaweza simama na kituo hiki kifedha pia, na hasa sana kimaombi, na Mungu atakubariki sana. 45 61 46 8, hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Popote ulipo, barikiwa sana na Mungu akulinda akutunze, na neno litadumu milele. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu.